Wenyewe mnajionaga kama ni tumungu tudogo. What? Mnajionaga kama ni tumungu tudogo. Yaani mnatuona sisi ambao tunatoka mikoa hiyo ya uko mbali kama vile hata akili haziko nyingi. Nyie mnajionaga. Ndio maana angalia hata mkienda ushago unabadilika mpaka kuongea. Kiingereza kingi. Of course nyingi. Kile ukiongea of course, yeah, of course. Mwahi kuwaona watu wakitoka Nairobi kwenda misibani ushago? Wengine wanaenda na PC, yani zile laptop. Anaenda na laptop msibani. Hata wakifika Nairobi nani vijijini huko, wanaanza mwenyekiti wa msiba wanamwambia usituchanganye na watu wa huku ushago, paka mnatengewa paka toiletu za kwenu. Utasikia hizi toileti watatumia wa Nairobi, sisi wengine hizi. Utafikiri Nairobi mnapeleka sausage, mnapeleka juice. Alafu unawatembelea ndugu zako pale kijijini, unaanza kutoa ahadi. Nitakununulia redio, nitakutumia. Nitakununulia TV, nitakutumia. Nitakutumia mabati, umalizie hapo roof, sawa. Unaenda kwenye makanisa yao, hamna vyombo. Oh. Nitawaletea keyboard. Nitawaletea speaker.
Nice.
Wanakushangilia, wanafikiri uko serious. Hawajui mwanadamu ni viumbe ambavyo haviko serious. Wanakuletea na makuku, wanakupa na mahindi, wanafikiri wanampa mtu atatuletea nani, keyboard, si vitu gani. Unaahidi, umewaahidi watu kijijini, wamewaahidi, wakakusindikiza mpaka kwenye gari. Bye. Bye.
Hello.
Msitusahau, msijali.
No, they were God keep you abeg.
Umefika hapa Nairobi, umesahau ahadi zote. Siku hizi hata simu zao uchukui.
Yesu. What do you say?
Wakipiga, Roho wa Mungu anasema wanakumbushia spika.
Jesus.
Wanakumbushia mabati. Wanakumbushia ulichoahidi.
Hakuna.
Sema ukweli. Ulipoenda sikukuu ulitoka salama?
Hapana.
Ulipoenda kusalimia ulirudi salama? Hujawaachia maahadi, mapromisi, manini.
Allah.
Mgogo amerudi tena na ameongelea sababu yenye inafanya wanaume inakuwa vigumu wao kuacha mipango ya kando. Anasema sababu ya kwanza ni investment. Anasema mwanaume ameinvest kwa mpango wa kando hadi kumwacha inakuwa regret. Anasema wewe unaweza acha mtu mwenye umemjengea nyumba, umemnunulia gari, umemsomeshea watoto, umemsomesha yeye mwenyewe, umemnunulia shamba, umemweka maisha mzuri. Yaani anasema yeye mwenyewe ni liability kwako. Umespend kwake hadi kumwacha inakuwa regrets. So anasema the reason to why ukiangalia wanaume wengi sana inakuwa vigumu kuachana na mpango wa kando arudi kwa bibi yake completely ni kwa sababu ya namna ambavyo amespend. Anasema hakuna venye mwanaume ataspend 4 million kwa mwanamke alafu expect ati atamwacha virahisi hivyo. Anakaanga anaangalia nyumba alijenga, akisonga kidogo anaangalia gari, anapinduka anapatana na receipts za elimu zenye amelipa school fees, inabidi amekwama hapo. Hata kama ni mimi nitakwama, kwa sababu my friend, hiyo expenditure ni mingi sana, hizo expenses haziwezi ruhusu wewe kuenda.
Niliwahi kusema siku moja, unafikiri kwa nini kuna wanaume hawaachi mipango ya kando? Unafikiri hawajui ni dhambi?
Yes.
Wanajua ni dhambi.
God forbid.
Lakini kinachofanya siiache ni namna alivyo invest kwa mpango wa kando. Wewe fikiria mpango wa kando, ameujengea nyumba, amefungulia saruni, amefungulia duka, amefanya hivi, kwa hiyo umewahi kuona kuna mwanaume analia injili kihubiriwa, analia Yesu.
Jesus is Lord.
Afu unamuuliza unalia nini? Namlilia Yesu.
Ashindwe.
Sema ukweli. Unamlilia Yesu amekupiga?
Jesus! Jesus!
Kuna kitu amekunyang'anya? Bibi nasema kwa kupigwa kwake sisi tumefanyaje? Tumepona. Sasa unalia nini? Kinachomuliza, anaumia na ile dhambi ya mchepuko, lakini kuiacha ile diversion, anaumia kwa sababu ameijengea nyumba, ameisomesha, ameifanya nini. Kwa hiyo kamoyo kanauma kwamba ninapaswa niachane naye, lakini nyumba capital nimekasomesha.
Look at you. Eh?
Nawaambiaga watu, hata kama umeinvest kiasi gani, kama unatamani mbingu, achana na huyo mpango wa kando.
Come again.
Rudi kwa mke wako. Ukisema sasa nyumba, hivi kuna mtu yote aliyewahi kufanyia kazi kampuni ambaye hapewi pension? Yaani yale malipo baada ya kazi, si ndio? Si unapewa pension?
Hey!
Retirement.
Eh.
Hasa kama na yeye alikuwa kwenye kampuni yako ya malaya na akaamua kuacha, sasa kwa nini usimpe pension?
Oh my God.
Kwamba malaya, kampuni yetu ndio imeisha, umeretire, nenda pension yako, nyumba, maduka, kila kitu mimi nimekuachia, mimi narudi kwa mke wangu.
Wewe nini?
Yaani unaamua bora uende jehanamu ufe kwa sababu ya nyumba. Uwekezaji. Hata kumwacha ni shida.
Enough is enough.
Kama una mashaka kama sisi wachungaji tunakula hela, usitupe hela.
Mimi siko kwa hiyo.
God have mercy upon us. Very interesting.
Wewe sema tu nalipa umeme mwezi huu. Nalipia renti ya mwezi huu.
Madness na you dey suffer from.
Nafanya hiki fanya wewe.
Why they talk to me like that?
Nunua sipika uone tutaichemsha supu.
What?
Nunua maiki uone tutaifanya sausage.
What are you saying, bwana?
Tutaifanya sausage.
What is he saying?
Fanya vitu.
Huyu Mgogo lazima ako na shida na watu wenye tunakaa town. Kwani anataka wewe ukae town miaka 5 bado hata hujachange accent? Yaani bado hata hujui lugha ingine tofauti. Eh? Yaani utoke ushago ukiongea Kimasai, ukae Nairobi miaka 10, bado urudi ushago ukiongea Kimasai. Eh? Ukuje Nairobi ukiongea Kijaluo, ukae Nairobi miaka 10, urudi nyumbani ukiongea Kijaluo. Hapo Mgogo amechoma. Promises nazo lazima tupee watu wa ushago. Kwa sababu unajua watu wa ushago wanatakanga promises. So usipowapea promises, wewe unafikiria kutaenda aje? Eh? Anasema unaenda ushago unaahidi mtu nitakuletea kitanda, nitakutumia mattress, oh mpaka kanisa unawaahidi. Lakini tena hapo pa kutoa promises kwa kanisa, hapo mnakuanga mmechoma. Wewe utaendaje kanisani useme ati utanunua speaker na loudspeaker, halafu kuja Nairobi tena upotee? Eh? Mchezo ya promises wewe fanya na mavijana Gen Z wenzako. Lakini mahali pa maombi usipeleke huko jokes. Ukipromise kitu kanisa, my friend, fulfill. Yenye umepromise mavijana wenzako, hiyo ni sawa, hiyo haina ngori, lakini kanisani we timiza tu hiyo ahadi, kwa sababu mambo itakuwa ngumu. Lakini Mgogo naye awachane na sisi. Huwezi kuja town tena urudi nyumbani kama wewe bado ni zuzu. Lazima at least you develop some skills, some new characters, ndio ijulikane kwamba umetoka town.